Wanasema shule ijengwe Mkongo, na uamuzi wa wengi ndio uamuzi wa Mwenyezi. Wote hapa nimewauliza na nimewahoji, au sio? Lakini kila mtu anajua wengi wanataka shule ijengwe wapi na ni kwa nini shule ijengwe Mkongo. Hapa kuna kituo cha afya, au sio? Lakini ukichukua umeme, nimeenda mpaka pale pale umeme unapoishia kwenda eneo la shule ni karibu zaidi, uongo? Lakini vile vile ukitazama maji, upatikanaji wa maji kwenda pale ni rahisi zaidi kupata maji. Lakini tutazame idadi ya wanafunzi. Wanafunzi Mputa, kijiji cha Mputa kina shule mbili, zote ukizilinganisha zina wanafunzi 948. Lakini kijiji hiki cha Ruimbalilo kuna shule mbili ambazo shule mbili zote zina jumla ya wanafunzi 753. Lakini kijiji cha Ruangano kina wanafunzi 924. Lakini tunachotazama, tutazame idadi ya wanafunzi. Ni nini nia ya Mheshimiwa Rais? Ni ya Mheshimiwa Rais ni kuleta huduma za kijamii kuwa karibu na wananchi wake. Na mimi binafsi nimekuwa nasikitika, shule nyingi tunaenda tunatupa shule polini, hakuna nyumba, hakuna watu, hata watoto wenyewe kwenda pale na kwenyewe inakuwa ni shida. Ifike sehemu tuweke umimi pembeni na ubinafsi, ili twende kwa maslahi ya watoto wetu. Watoto leo kutoka Mputa kule mwanzo, kutoka kule mpaka mtoto anaenda kusoma barabara 15. Hivi mna huruma nao hao watoto? Kwa hiyo kwa sababu na nyinyi wenyewe mmenisaidia na mwongozo ambao umeletwa na wizara, shule itajengwa kwenye kitongoji cha Mkongo. Hata wataalamu walipopita kwenda kukagua eneo ambalo lililetewa pesa ni kujenga kitongoji cha shule, ijenge kitongoji cha Mkongo. Ile shule sio ya watu wa Mputa, ile shule sio ya watu wa Ruimbalilo, ile shule sio ya watu wa Ruangano, lakini ile shule ni ya kata nzima ya Mputa. Nyinyi wenyewe hamkuwa na uhakika kama kata yenu ipo siku mtapata shule sekondari. Uongo? Lakini pesa za mama kajikuna akaleta pesa, si tunazipigia danadana danadana danadana. Hapana, ifike sehemu tuone aibu. Shule ijengwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya upo na mkurugenzi upo, ile shule ijengwe kwa haraka sana.
Kwa kifupi, wananchi wa Mputa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo kajiridhisha dhahiri. Kwanza kafika maeneo mawili ambayo wote mlikuwa mmeyatenga kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo ya Mputa. Kwa kweli, kutokana na hali uhalisia tuliouona, hayo ni busara Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imetuongoza mpaka tukafikia maamuzi hayo. Naomba tu kuwapa angalizo. Fedha zilikuja kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Mputa. Tumechelewa. Tumeanzisha migogoro ambayo imetumalizia muda wetu. Niwaombe wananchi kwa ajili ya kujitolea nguvu kazi, ili sasa tukimbizane na muda kuhakikisha kwamba tunamaliza shule yetu haraka iwezekanavyo na watoto wetu waweze kupata nafasi ya kupata elimu.
Ninyi ni wamoja, na tumekubaliana kwa pamoja tujenge hapo, wote ni wamoja.
Wanasema shule ijengwe Mkongo.